Mtazamaji wa Kayungilo Media, bado nipo hapa maeneo ya ukumbi wa Jakaya Kikwete ambapo mkutano mkuu wa chama cha CCM unaendelea, na nipo nje kidogo ambapo tumekutana na maafisa usafirishaji almaarufu kama bodaboda. Wao watatueleza jinsi gani wamenufaika na mkutano huu ambao leo unafikia hatamu, ambapo leo wanahitimisha. Kwa siku ya jana walipata kumchagua makamu mwenyekiti, lakini wao wamenufaika vipi katika swala zima la usafirishaji. Nimekutana na moja ya afisa usafirishaji, atatueleza jinsi gani, lakini pia atajitambulisha kwa majina yake, yeye anaitwa nani na mkazi wa wapi, na kwa hapa Dodoma amenufaika vipi yeye na huu mkutano wa chama cha CCM kwa sababu umekutanisha watu wengi sana.
Kwa jina naitwa Emmanuel Peter Msonga. Sisi kama afisa usafirishaji, ina maana tumenufaika kwa sababu kama unavyoona toka jana like za watu zipo. Tumekuwa hakuna ule mgongano mwingi sana ambao tunasema tunakaa vituoni kwa muda mrefu, lakini kama hivi riziki imekuja, serikali yetu imekuja imeandaa mambo na sisi tumepata riziki kama hivi unavyoona umati wa watu kwamba tunapata riziki yani kiwepesi, tofauti na ile ambayo tunavyokaa kwenye vituo muda mrefu. Tofauti na tukiwa vijiweni. Na maana kwa hili hapa naweza kusema ni nzuri kwetu kwa sababu japo ni issue ya muda siku mbili tu, lakini kwa sisi kama wasafirishaji tumenufaika kwa namna moja na nyingine yani.
Lakini hali ya usalama mnaionaje? Lakini tunaongelea masuala ya usalama wa barabarani, lakini pia zile foleni mnazionaje nyie? Na kwenye faida ambayo umeongelea ni kupata wateja kwa upande wa haraka. Je, hali ya usalama kwa hapa mnaionaje kutoa wateja, lakini masuala ya foleni?
Hali ya usalama iko vizuri kama unavyoona, afisa usalama wote wapo wamesimamia zoezi hili. Swala la foleni, ikitokea vitu kama hivi hata Ulaya inatokea, lazima foleni zitakuwepo na movement za watu zitakuwepo, kwa sababu kama unavyojua Tanzania mzima watu wako hapa, kwa hiyo lazima foleni iwepo, na naweza kusema tuwapongeze serikali yetu kwa sababu wamejaribu kupambana sehemu zile ambazo wanatakiwa watu wapite, wanapita kwa wepesi, japo kidogo kunakuwa na vikwazo, lakini hiyo ni inatokea nchi yoyote ile kama ikitokea kitu kama hichi.
Tumalize kwa swali la mwisho. Wewe kama afisa usafirishaji na kuelekea uchaguzi wa 2025, nyie kama maafisa mmejipanga vipi kuelekea kwenye uchaguzi wa 2025?
Sisi tumejipanga vizuri kwa sababu nia na mazumuni, ina maana kwamba mtu yote ambaye ana uwezo ambaye amefikia umri wa kupiga kura anaelewa masharti ya kupiga kura, anaelewa maana ya jinsi gani ya kufanya ili mradi amchague kiongozi ambao ni bora, ambao anakuja kumsaidia baadaye kwenye maisha. Kwa hiyo nafikiri sisi kama sisi hatuna shida yoyote na tunafurahi tena kutoka kilichotokea, na tunaishukuru serikali imetengeneza mazingira ambayo yamekuwa ni rafiki, hayana utata mwingi sana.
Nashukuru kwa ushirikiano wako, lakini pia nikutakie kazi njema na uendelee na majukumu yako.
Asante sana.
Tumekutana pia na mwanadada ambaye pia yeye ni moja ya maafisa wasafirishaji na wamefika katika eneo la Jakaya Kikwete ambapo mkutano mkuu unaendelea. Kwa upande wake atueleze anaona vipi fursa za usafirishaji kwa upande wa hapa, lakini pia anaona vipi hali ya usalama kwa upande wa hapa, lakini pia yeye kama mwanadada changamoto zipi anazipitia kwenye sekta hii ya usafirishaji kwa ujumla. Karibu dada, jitambulishe kwa majina.
Kwa majina naitwa Telesia au Teddy Joseph, ni mkazi wa Dodoma. Mimi ni afisa usafirishaji, napatikana soko la Machinga. Yaani kiujumla mimi nafurahia ujio huu wa huu ugeni wa huu mkutano, tumefurahi, tumepata fursa. Kwanza tumepata reflector ambazo zinatusababisha tunaonekana wakati wa giza. Cha pili, nafurahia aliyekuwa mbunge wangu ameteuliwa kuwa mwenyekiti, nashangilia sana. Cha tatu, changamoto tunazokutana nazo barabarani, kuna watu wanaitwa LATRA. Hawaangalii mtu yuko katika mazingira yapi, anachokutana nacho, yeye anakimbilia kunyofua funguo, anataka umwelekeze. Sasa huo muda kunakuwa na foleni, alafu mazingira yanakuwa sio rafiki. Cha tatu, tunabezwa sana wanawake kwamba hatuwezi kuwa afisa usafirishaji. Kwa hiyo ndo changamoto kubwa. Ombi langu kwa mama, naomba atuwezeshe sisi wanawake. Na kitu kingine atusaidie kutupunguzia bei za mafuta. Mafuta bado yako juu. Atupunguzie ili tuweze kunufaika na sisi kupitia miaka yake hii michache anayotuongoza. Tunamwombea miaka 5 tena.
Neno lako kwa wakina mama ama wanadada ambao wanachagua kazi, lakini ukiangalia wanabeza kazi hii ya afisa usafirishaji kwa upande wenu, neno moja kwako na uwape wito wasichague kazi na kila kazi ambayo inatokea kwao waifanye kuwa fursa. Neno moja kwako.
Yaani mimi nawashauri wakina dada, wakina mama, kazi ni kazi, ili mradi uangalie ni maslahi yako ni yapi.
Kuna watu wananyanyapaa hii kazi. Mimi naona kwangu ni kazi nzuri kwa sababu niko pamoja na vijana wenzangu. Pili, maskari wanatubeba sisi kama wanawake, penye changamoto wanakuelekeza, dada hapo umekosea, fanya hivi, unakuwa taratibu. Cha pili kikubwa, ukiwa barabarani, la msingi ni leseni. Ukiwa na leseni ukijikamilisha, askari ni rafiki kwetu kwa sababu anatusaidia katika swala zima la usalama.
Asante kwa ushirikiano wako, lakini pia hongera kwa kuwa na imani na kazi hii ya usafirishaji, lakini pia kazi njema na nikutakie kila la heri kwa siku ya leo.
Asante na kwenu pia kazi njema. Karibuni tena kwa maafisa usafirishaji.
Asante. Mtazamaji wa Kayungilo Media, na hapa tumefikia mwisho kwa upande wa leo, lakini pia sio mwisho wa kuendelea kuifuatilia Kayungilo Media. Endelea kuifuatilia kwa sababu hii ni ya ukweli, lakini pia hii inatoa taarifa makini za burudani, siasa na michezo. Lakini leo tulikuwa tumejikita hasa kwenye masuala ya siasa kwa sababu ulikuwa ni mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwa upande wa taifa, lakini pia mengi yamezungumzwa, na kwa siku ya jana tumeona wamemchagua makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kutokea hapa katika kiwanja cha Jakaya Kikwete, ambapo ni moja ya viwanja ambavyo vinafanyika mikutano mbalimbali. Sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine.